Jema kwetu tukiwa Baba mikono mitupu, bali tulienda kama hatuna, nawe Baba umetukirimia kwa ukarimu wako. Jina lako liinuliwe, usifiwe daima na milele. Wewe ndiye Mungu wetu na wewe ndiye Baba yetu. Baba, asante kwa sababu kukubali miguu yetu iende kule kwenye mitego iliyotegwa na Shetani. Ulitushindania, ulitupigania. Baba wetu na Mungu wetu, hatunakosa maneno mwafaka, maneno ya kutosha kusema juu ya wema wako, kusema juu ya ukuu wako, kusema juu ya matendo yako. Lakini Baba, unajua mioyo yetu imefurahi. Unajua Baba, roho zetu zina shukrani nyingi. Unajua kadri ya jinsi umetutendea ndivyo mioyo yetu inakuinua Baba. Tunasema uinuliwe, usifiwe sana. Baba, hawa wapendwa wana mengi ya kusema mbele zako, kama jinsi umewalinda na umewaongoza, umewapigania, umewashindania, mikono yako ya nguvu imewarukisha kwenye mitego mibaya, katika magonjwa yaliyoletwa na Shetani umewaponya na kuwapa afya. Baba, pokea sifa zao, pokea sifa zao Baba, pokea sifa zetu kwa ujumla, kwa sababu unastahili. Siku hii uliyoiandaa kwa sababu ya kukutana pamoja na watu wako Baba, tunaomba siku hii ufungue mioyo yetu Baba, uyafanye kuwa makao yako siku ya leo. Baba, unajua upungufu wetu, tumeshindwa, labda tumeanguka kwenye mitego, tumeanguka kwenye majaribio, lakini upendo wako ni mkubwa sana, na kwa mikono yako mikubwa utatukumbatia tena. Baba, roho zetu zinatamani kuwa miguuni pako, katika makao yako na mbele yako ndiko tunatamani ya kuishi sana. Mungu wetu, usituhesabie kuanguka kwetu, usituhesabie kushindwa kwetu, usituhesabie makosa yetu, bali kwa rehema na kwa jinsi ulivyotupenda tangia mwanzo, ukamtuma mwanao Yesu Kristo kwa ajili ya kushindwa kwetu. Baba, usituhesabie, usituhesabie Baba wetu, tukumbatie kwa mikono ya rehema, tukumbatie kwa mikono ya upendo, tukumbatie kwa mikono ya usamehefu, nasi tukubalike siku ya leo. Dhabihu tutakayoitoa mbele zako siku ya leo, wacha iwe manukato mazuri mbele zako. Nawe Baba utukubali kama jinsi tulivyo katika makao yako, tuwe wa kujumuika na wateule wako. Baba, kuna wale ambao umewakirimia kwa njia ya kuongoza ibada ya leo, wote watakaohusika kuongozwa na kiongozi wa ibada, wote watakaohusika siku ya leo, utukufu wako uwe juu yao. Watakalolitenda lote liwe la kuleta utukufu mbele zako. Nao hao wapendwa Baba ambao wanaongozwa na wainua mbele zako Baba wetu, Roho wako mwema atamalaki juu yao. Uovu wa shetani ulio na mitego yake leo sasa tunaikataa katika jina la Yesu. Tunapinga hila zote za shetani aletaye katika njia za usingizi, mawazo yanayopotoka kutoka katika hili jumba tunaikataa katika jina la Yesu. Baba, kuna wachungaji na viongozi wa kanisa hili Baba ambao umewakirimia nguvu zako. Naomba Baba, katika wakati wote watakapoinama mbele zako na kukulilia na katika kukaa chini wakipanga juu ya maandalizi ya kanisa, Baba uwabariki na uwakumbuke. Mkuu wetu askofu naye Baba anamuinua kwako. Najua mara nyingi anataabika moyoni mwake kwa sababu ya kanisa hili na jinsi litakavyokuwa na kusimama tena kupitia kwake. Baba, simama pamoja naye. Baba atakapopiga magoti mbele zako, inama na ukamsikiza Baba wetu, na kupitia kwa nguvu na za malaika uliowatuma Baba, wacha kazi yako itendeke katikati ya watu wako. Hila za shetani tunazipinga na tunazikataa. Tunainua Roho wako juu ya watu wako, tukitangaza ushindi upatikanao na nguvu zako. Wewe ndiye Baba wetu na wewe ndiye Mungu wetu. Ibada ya leo Baba ifanye kuwa tofauti sana. Komboa watu wako, ponya watu wako, wafungue waliofungwa na shetani, waweke huru wote ambao Baba umewatamania siku ya leo. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Tumshangilie Bwana, tumshangilie Bwana.
Bwana asifiwe. Praise God. Nataka tualike uwepo wa Mungu. Tutakabidhi wana worship watuongozee nyimbo za kumwabudu Mungu ili tuweze kupeleka mbele za Bwana.
Zetu ametuongoza, ametutetea. Bwana ni asante, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu, hakuna mwingine wa kufananishwa na wewe. Ni asante Bwana, ni kwa sababu ya nguvu zako, ni asante ni kwa sababu ya neema yako, ni asante Bwana, ni kwa sababu ya uaminifu wako. Asingelikuwa ni wewe Yesu, hatungeweza. Kama sio wewe Yesu, hatungeamka asubuhi hii, bali ni wewe umetuwezesha, Mfalme wa Falme, bali ni wewe umetusaidia tena
Tumekuabudu, tumekusifu Bwana. Pokea dhabihu zetu Mfalme, ni kwa sababu wewe ni